Mpenzi wangu mpendwa, naandika maneno haya bila kujua kuwa yatakufikia ama kama nitakuwa hai wakati unayasoma. Kipindi changu chote cha mapambano yangu kwa ajili ya uhuru wa nchi yangu, sijawahi kuwa na shaka hata mara moja kuhusu ushindi wa mwisho wa mapigano matukufu ambayo mimi na wenzangu tumejitolea maisha yetu. Lakini kila tunaitakia nchi yetu ni haki ya kuwa na maisha ya kuheshimika, yaliyo na utu, yenye uhuru bila vikwazo, kutoka kwenye ukoloni wa Belgiji na washirika wake wa Magharibi ambao wamepata msaada wa moja kwa moja ama usio moja kwa moja, kwa makusudi ama bila makusudi, maafisa fulani wa juu wa Umoja wa Mataifa. Umoja huu ambao tumeuamini na tulipoomba msaada wao haukutaka kufanya hivyo. Waliwapa rushwa wananchi wenzetu, wamechangia kuchafuliwa kwa ukweli na maadui zetu kwamba watakuja kama mtu mmoja kusema hapana dhidi ya ukoloni wa aibu na kuwa tena na utu chini ya jua. Hatuko peke yetu Afrika, Asia na watu walio huru kutoka kila kona ya dunia. Siku zote watakuwepo katika upande wa Kongo. Hawatautelekeza mwanga mpaka siku zitakapokuja ambazo hakutakuwa na wakoloni tena, pamoja na wanajeshi wa kununuliwa katika nchi yetu. Kwa wanangu ambao nawaacha na ambao pengine sitawaona tena, natamani waje kuambiwa kuwa mustakabali wa Kongo ni mzuri na kwamba unatarajiwa kuwa kila Mkongo atafanikisha kazi takatifu ya kuujenga upya uhuru wetu na utaifa wetu, kwa kuwa bila utu hakuna uhuru, bila haki hakuna utu, na bila uhuru hakuna watu walio huru. Hakuna ukatili, kutendewa sivyo ama mateso yaliyonifanya niombe kuhurumiwa, kwa kuwa napendelea kufa kishujaa, imani yangu ikiwa juu na kujiamini kwangu kukiwa na umuhimu katika kujua mwisho wa nchi yangu. Historia itazungumzwa siku moja, japokuwa haitokuwa historia ambayo Brussels, Paris, Washington ama Umoja wa Mataifa zitaifundisha, lakini ni ile itakayofundishwa kwenye nchi zilizojikomboa kutoka kwenye ukoloni na wapambe wake. Afrika itaandika historia yake ya mwisho na itakuwepo kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara, historia ya utukufu na utu. Tafadhali usilie mpenzi wangu, najua kuwa nchi yangu inayoteseka kwa kiasi kikubwa itajua namna ya kuulinda uhuru wake. Dumu daima Kongo, dumu daima Afrika. Patrice.
101.7.